Kila mtumishi live, kama iko ya Facebook utamkutana ku YouTube, kama iko ku YouTube iko ku Instagram, kama si Instagram utamkuta ku TikTok. Au ndio sisi ndio nasema sasa, watu wanaenda huko kwenye malive, si kusema watangaze injili ya Mungu, si kusema watangaze kazi ya Mungu, lakini kwa ajili tu ya tamaa ya ubandi ya kukula pesa za watu. Kuna watumishi nikutanana nao nikawaswali, mbone uko hapa saa hizi pourquoi nao kila sana kuona kaseme no, sina wakati ya kwenda mkanisa, kanisa jengo, kwa sababu hakuna pesa napata, lakini kiingia mulive na shitulaka watu banapata pesa. Mi nawaambia watumishi wenzangu, wajakazi wenzangu, watoto wa Mungu wote, tunataka niwaambie kitu kimoja hivi: watu wote hawakuita sawa. Kila mtu aheshimu na alinde kazi aliyoitwa nayo. Haleluya! Tamaa, hakuna wakati Mungu hawezi kupatia kile unachokilia. Avumiliaye anakula vitu vinavyoivya. Mungu awabariki sana. Najua ni wengi watasikia, lakini wachache ndio watafakari. Tutakuona katika hali ya comments na itakuwa baraka sana. Karibu katika konta yetu na itakuwa baraka sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Ila Wakristo, hakikisha, chukulia, ombea watumishi wa Mungu, kwa sababu tuko katika vita, tuko katika changamoto, tuko katika mizike za ajabu. Mungu atuwezeshe. Basi mimi napokuwa mahali hapa ni message yetu na kufikishia wewe, ndio utatambua na utatatua. Mungu awabariki. Amen. Shalom, shalom.